Sema amina.
Amen.
Nyoka wa moto ni matatizo, sema amina.
Amen.
Uwe na matatizo, uwe na magonjwa, uwe na taabu mbalimbali, nyoka wa shaba alishainuliwa, ni Yesu Kristo. Ukiinua macho yako ukamtazama nyoka wa shaba Yesu, lazima uwe mzima. Sema amen.
Amen.
Yesu ndiye nyoka wa shaba, sema amen.
Amen.
Yesu ndiye nyoka wa shaba, sema amen.
Amina.
Anasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka. Kwa hiyo ile sura ya 12:32 anasema Yohana ile anasema, mimi nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule Yesu aliinuliwa msalabani, lakini salishushwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini salizikwa, si alifufuka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa sema kazi tulionayo sisi, mimi na wewe na mhubiri yoyote wa Injili, Injili sio na bulabula, Injili sio na mambo mengi, Injili inayosema tubuni muiamini Injili basi. Injili sio na kona kona. Kazi walionayo wahubiri wa Injili duniani kote ni kumuinua Yesu kwa njia ya kutangaza neno lake. Ukimuinua Yesu sawasawa, anachokifanya anawavuta watu, na kinachovuta watu ni neno.
Amen.
Amen.
Zamani kulikuwa na watu fulani walikuwa wakienda kuhubiri Injili wana magunia ya mitumba. Wanagawa mitumba, wanagawa mitumba, wanagawa mitumba. Watu wanaokoka hata 300. Nguo nzuri nzuri hivi. Umekubali okoka eh. Na wewe uko tayari eh. Anagawa na mahindi. Eh? Anagawa na nini? Mahindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakichukua nguo na ulokole wenu ndio unabaki hapo hapo. Wakishachukua mahindi wamekula wiki moja yameisha na ulokole unaisha. Yaani mahindi yanaisha na ulokole umeisha. Unga mkono namna hii. Unga mkono namna hii. Sikiliza nikwambie. Bwana asifiwe tena.
Amina.
Yesu alijaribu injili ya namna hiyo, ilishindikana. Ilibidi aitangue mapema. Watu wameshtuka, wanasema Yesu alijaribisha injili ya hivyo, akaona imeshindikana, akaitangua mapema.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Siku ya kwanza yuko jangwani anahubiri. Akahubiri siku tatu, watu wanasikiliza neno. Siku ya tatu akagawa mikate na samaki. Watu wakala wakashiba, wakabakisha matenga 12. Sema 12.
12.
Matenga 12 yamechanganyika humo samaki na mikate, yamebakia, watu wamesaza. Wanadamu wanapenda viporo. Waliposhiba wakarudi nyumbani. Jamani, chakula kinaishaga. Chakula kilipoisha wakakumbuka vile vikapu 12 vilivyobaki jana. Bwana asifiwe.
Amina.
Kimoja amebeba Yakobo, kingine Petro, kingine Yohana, kingine Bartolomayo, kingine Yuda asiye Iskariote, kingine Iskariote mwenyewe. Wakabeba wanafunzi 12, kila mtu kikapu kimoja kimoja, wanazunguka navyo mjini. Watu wanawatafuta, wanawatafuta, wanataka hivyo vikapu vya mikate. Haleluya!
Amen.
Amen.
Mtaa kwa mtaa, kasome maandiko. Yohana sura ya 6, Biblia inasema hivi: walipokwenda kule Kapernaumu hawakumkuta, wakapanda kwenye merikebu. Watu wamelipa nauli, wanafuatilia mikate iliyobaki jana. Haleluya!
Amen.
Njia kwa njia, maandiko yanasema wakamkuta Yesu yuko mahali amekaa na wanafunzi wake na mabaki yake yako pale. Haleluya!
Amen.
Wakamkuta Yesu na vikapu vyake pale na wanafunzi 12.
Watu wametokea, wanashuka kwenye meli, wanakwenda kufuata mikate iliyobaki jana na samaki.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nisikilize, sio mimi naongea, mimi naongea, wewe kasome Yohana sura ya 6.
Amen.
Maandiko yanasema, wakasema, Mwalimu, tumekutafuta kumbe uko huku. Akasema, injili ninaiharibu, injili ya kugawa mikate ninaharibu injili, ninaanza kuharibu. Sikutumwa kugawa mikate duniani, nimetumwa kugawa uzima wa milele, nimetumwa kugawa uzima wa milele.
Amen.
Akabadilisha pale pale, msema akabadilisha, akachenji mwanaume, akasema ninakosea, ninaanza kuipoteza injili.
Akabadilisha.
Akamwambia, simameni hapo hapo kwenye vikapu, msisogee, sitaki kuona mtu anagusa. Akawaambia, amini amini nawaambia, mnanitafuta sio kwa sababu ya neno, mnanitafuta kwa sababu ya ile mikate ya jana. Watu wanapenda viporo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akabadilisha mahubiri, akasema mimi ndo chakula cha uzima. Hey, mimi ndo mkate wa uzima, asiyeula mwili wangu na kuinywa damu yangu hamna uzima ndani yake. Watu wakaanza kurudi nyuma, watu wanaanza kurudisha hatua nyuma. Asiyeula mwili wangu na kuinywa damu yangu hakuna uzima ndani yake. Ninyi mnanitafuta kwa sababu ya ile mikate mlikula jana, hamkufanya kazi yoyote, na sasa hivi mna njaa. Mimi ndo chakula. Watu wakaanza kutokomea miti. Watu anasema itakuwaje huyu tumle, amekuwaje awe chakula huyu? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Siku moja nikawa naongea na mtumishi mmoja nikasema hivi, hivi wewe unakwenda kanisani unakuta kanisa limefurika watu zaidi ya 6,000. Hivi ni kweli unahisi wale watu wote wanatafuta uzima wa milele? Hivi ni kweli wote wanaokwenda kukaa makanisani wote unahisi wanatafuta uzima wa milele? Hivi ni kweli? Ni kweli?
Hapana.
Wengine wanataka mkate, mshangilie Bwana.
Amen.
Wanataka mkate, wanataka mkate. Waulize wanaotaka kwenda mbinguni wako wangapi? Ambia hayo mambo ya kwenda mbinguni ni majaliwa. Mimi nataka nibarikiwe, niwe tajiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wamesikia kanisani kunagawiwa utajiri. Eti kanisani wanagawa utajiri. Kanisani kunagawa utajiri. Pokea gari lako. Gari lenyewe liko wapi sasa? Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akawaambia sasa, nisikilize kwanza. Nisikilize. Injili ya toba ya msamaha siku hizi haihubiriwi. Amen. Injili ya toba ya msamaha siku hizi haihubiriwi. Na wachungaji tumekuwa sio wamekuwa, tumekuwa waoga. Sio wamekuwa, tumekuwa waoga. Nikiwaambia watu watubu, wiki ijayo siwaoni. Maana hawakuja kutubu, walikuja kutafuta mkate. Elewa, wamefuata mkate hawa, hawajaja kutubu hawa. Ndiyo maana Yesu alichenji gia juu kwa juu, akasema sasa ninabadilisha. Leo sigawi mikate hapa, leo sitangazi baraka, natangaza kwanza uzima wa milele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.